Kuja mabautha kila wakati kutufanyia fujo, hatukai mwaka wala miezi, wanakuja wanavyokuja navyo tunaviona, sio uaji huo kutaka kuuana.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Mpaka juzi juzi tumefanya mwezi wa 11 umetujia, lalamika ikaishia huko kwa serikali ya mtaa. Wakaja tena hata wiki 2 bado wamekuja tena, hata wiki 3 wiki 5 bado wakaja tena, ndio hii mara mwisho wanapanda juu wanang'oa mabati hasi ya moja kwa moja. Mimi natolewa kwenda kwangu kwa tabu, nikaa kwa jirani pale ananistiri ananiweka.
Nilinunua nyumba hii mwaka 2011 kupitia mnada wa hadhara, nyumba ya urithi, lakini iliuzwa kwa mnada wa hadhara kwa hukumu ya mahakama ambayo ilitoka kutoka 2008. Wali kwa sababu
Weka maiki, weka maiki mdomoni.
huyu bibi alikuwa anachukua nini zile pesa zote anachukua yeye na wanawe, warithi walikuwa wanataka share yao. Wameenda mahakamani wakasema nyumba iuzwe tupate share zetu. Mahakama ikatoa amri nyumba iuzwe kwa nini? Mnada wa hadhara kwa broker. Ikafanyika mnada wa hadhara hapa, mimi nikashinda nikanunua kihalali. Lakini hapa kila mtu akija broker kuwatoa, wanatoka na mapanga wanatishia utakuwa mpaka mimi nimeshatishiwa hapa, ukija Mwarabu utakata mapanga hapa, utakuwa hapa hapa. Wamekuja tena broker mwaka 2016 wakatishiwa wakakimbia, mpaka hii tumeenda tena mwaka 2025 ikatoka tena hukumu kwamba nyumba nipewe, utekelezaji uendelee. Wamekuja tena broker hii mara mwisho pia wamepata vitisho na kuondoka. Kwa hiyo nyumba yangu miaka 2000 kutoka miaka 15 sijapewa, na wanachukua kodi ya maduka yote wao.
Wewe ulinunua shilingi ngapi nyumba hii?
Milioni 250.
Na uliingiza pesa kwenye akaunti ya mahakama au uliingiza pesa?
Mahakama ndio.
Uliingiza kwenye akaunti ya mahakama.
Court broker
Okay. Milioni 200 na mwaka 2011.
250. 11. Naam.
Lakini amri ya kuuzwa kwa nyumba ilifanyika mwaka 2008
Na nani na mahakama nyingine.
na mahakama nyingine.
Ndio.
Kwa mwaka 2011 ndio ukaja wewe ukashinda kwenye mnada huo na ukainunua
Nikanunua. Naam. Miaka mitatu ndio.
miaka mitatu baadaye.
Hawa ukiacha kesi, wanacholalamika msingi wake hawakuuza nyumba, na hoja yao ni signature na dole gumba, kwamba mama mpaka leo anaweza kusoma na kuandika na anatumia signature katika kwa hiyo wanasema ili maana yake nyumba iuzwe pande zote ziridhike.
Ndio.
Kwa hiyo mama wamemfanyia forgery kwa kuweka dole gumba, ambapo yeye hajawahi kutumia dole gumba na mpaka leo anasaini. Kwa hiyo yani nataka uipate, yani nadhani hao hawajaelezea vizuri kwamba kuna issue ya fraud, kwamba mama amefanyiwa forgery ya kuokewa dole gumba wakati yeye bado mpaka umri huu wa karibia miaka 90 anaendelea kusaini kwa mkono. Kwa hiyo ili jambo hili utaliangalia na wanasheria wako na mawakili wetu kwamba kuna kesi iko polisi inaendelea na uchunguzi juu ya jambo hili la forgery, ambao wao ndio wameappeal nadhani kutokana na shauri hilo kwamba sasa fanyeni marejeo ya kesi, kwa sababu kuna kesi ya msingi kama washaappeal, sina uhakika kama yani ifanyiwe marejeo kwa sababu kuna kesi ya msingi ya forgery wanakilalamikia kwamba hawa hawajashiriki, mzazi wake huyu na mama huyu.
Wanasheria ngoja ya ufoja.
Nataka niweke kama mkazi
Yaani hajauza na wala hauzi.
Na kitu ambacho nimekisoma kingine, Mheshimiwa Diwani, kitu ambacho nimekisoma, yani kwa namna yoyote ile nyumba hii mmiliki sio mmoja,
sita.
wamiliki wako sita. Na kama wamiliki wako sita, maana yake ni kwamba uamuzi, kama kulikuwa kuna jambo la kutoelewana wote, kama hivi naona hawaelewani, si ndio? Nadhani ndicho ambacho kimepelekea moja kwa moja kufikia kwenye hayo maamuzi. Na uamuzi wa kuuza kama ulifanyika mahakamani, kwa sababu wanasheria wako hapa, nao tutauangalia, kwa sababu pamoja na kwamba wale wamiliki wengine walishafariki, lakini katika misingi ya kawaida wanasheria nadhani watatuongoza bado wale wajukuu, kama ambavyo mjukuu huyu anakuja kumsimamia mamake, vile vile kuna mjukuu mwingine atakuja kumsimamia marehemu baba yake, marehemu mama yake. Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo ninachotaka familia mkielewe ni kwamba mpaka muda huu mmiliki wa nyumba sio Bi Malaya, kwa kuwa mzee Abdalla, nyumba hii ni ya mzee Abdalla.
Haijatoka kwa baba, kwa baba kuingia kwa
Sawa eh? Nyumba hii ni ya Ni ya Mzee Abdalla Mtambo aliyefariki mwaka 1964.
Mtambo sasa na nne sasa,
Bahati nzuri Mungu alimpa watoto, watoto akazaliwa sita.
ndio. Sawa sawa,
Kwa mujibu wa taratibu za kimirathi, wale watoto sita ndio wamiliki wa nyumba hii.
ndio. Ndio. Sawa sawa,
Umeelewa mpaka hapo eh?
Nishakuelewa.
Imekwenda wote wametangulia mbele za haki kasoro moja.
Mmoja, ndio.
Kutangulia mbele za haki kwa wale watoto watano hakunyang'anyi kisheria umiliki wa nyumba walioachiwa na marehemu baba yao.
Ndio. Sawa mheshimiwa, hawajanyang'anywa lakini
Ni sahihi kabisa.
Ngoja amalize.
Nisikize vizuri. Umeelewa mpaka hapo?
Sasa
nimeelewa.
Na ndio maana narudia kwamba nyumba hii mmiliki sio Bimalaya.
Ndio, sawa sawa, shapata ufahamu.
Umepata sasa ufafanuzi? Maana uliuliza tu kuhusu hilo kwamba kivipi? Umeelewa sasa?
Nimeshakuelewa.
Wamiliki wa nyumba hii wako wangapi? Sita.
tika kuba
Sasa swali, huyu aliyebaki mmoja kisheria ndio mmiliki wa nyumba hii?
sawa sawa kisheria,
Ni mnijibu kwanza. Huyu aliyebaki mmoja ndio anakuwa mmiliki wa nyumba hii?
ndio,
Kama mtasema ndio, ninyi ndio mnakuwa wanyang'anyi wa kuwanyang'anya wale wengine.
yaani tunamaanisha kwamba
Nisikilize kwanza, mnisikilize vizuri.
sasa
Nimeuliza swali very technical kwamba je, kwa sasa mmiliki anakuwa ni Bimalaya?
sio bimalaya,
Wamiliki wanabaki sita vile vile.
ndio,
Sijui umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo uamuzi wowote mnaotakiwa kuufanya lazima familia zote za watoto watano akiwepo na Bimalaya wa sita zishiriki. Sijui umeelewa mpaka hapo eh?
shakuelewa, nimekuelewa,
Mmenielewa vizuri? Na kama hapo mwanzoni watoto wa Bimalaya, kama ambavyo na wewe ndugu yangu umesema unaishi kwa nyumba ya babu yako tangu alivyoijenga babu mwaka 1964, na wewe ukazaliwa hapa, ukakua hapa, ukanyolea ndevu hapa, manake ni kwamba leo na nani, manake ni kwamba na wajukuu wengine nao wanaweza kaja. Unajua hapa kinachosumbuka hapa huwa ni tunaweza nikasema huwa ni mambo fulani fulani ya mali. Yaani unajua Mzee Abdalla malale mahali pema peponi mwaka 1964, lakini leo mwaka 2026, miaka 62. Miaka 62. Miaka 62. Brother, bado namshuhudia Mzee Abdalla aliyejenga nyumba, maana vinginevyo ungekuwa huna pa kukaa,
sahihi, sahihi, ndio.
wakiwemo na wengine. Si nyinyi wote ni wajukuu? Inawezekana leo mna miji yenu, si ndio? Na inawezekana mama leo alikuwa analinda mji wa baba yake kwamba ubaki, lakini kama ni maamuzi yanayotolewa na wengine katika familia pamoja, manake mama naye anatakiwa asikilize pia wenzie.
Unapofungua mirathi mkiwa labda watoto sita, baada ya sita inaweza kaja mgawanyo kwa kwamba kila mmoja apate haki yake, lakini inaangaliwa nyumba inathaminishwa labda kama labda shilingi 200 au 300. Wale ambao wanaotaka huwa wananunuliwa, wanatolewa, mama anabaki na nyumba yake, ambayo hata Jaji Shango alizungumzia.
Sasa nimeona nije nijifunze, na mimi nakushukuru sana mnunuzi, umekuja kutoa ushirikiano, lakini washukuru sana pia wajukuu, mmekuja kutoa ushirikiano. Hii inaonesha wazi kwamba tunaondoka hapa tukiamini kwamba nyumba hii sio ya mtu. Nyumba hii baada ya Mzee Abdalla Mtambo kufariki akiwa na watoto wake sita, watoto wote sita kisheria wanapaswa kuwa ndio warithi wa nyumba hii. Mmenielewa mpaka hapo jamani? Lakini kilichotokea inaonekana sasa ni ugomvi wa kutokubaliana kuhusu kinachopatikana kwa nyumba hii. Maamuzi yakawa tupelekane mahakamani ili mali hii iweze kuuzwa, kila mmoja aondoke na chake. Mmenielewa mpaka hapo? Baada ya hapo mahakama ikaamua ya kwamba nyumba iuzwe kwa gharama zilizouzwa, na mnunuzi akaingiza pesa kwa broka aliyepewa mamlaka hayo na mahakama. Mmenielewa mpaka hapo? Familia zingine zote zimeshakula mgao wao isipokuwa familia ngapi? Mbili, ambazo ndizo ziligomea mgao huo. Mmenielewa mpaka hapo jamani? Huyu bwana baada ya kuona apate nyumba yake akaamua tena kwenda mahakamani kwamba naomba tena mnisaidie nikabidhiwe nyumba yangu. Kesi hiyo kwa mujibu wa nyaraka akashinda kwamba akabidhiwe nyumba yake. Akaja kuomba msaada mpaka kwa jeshi la polisi ili msaidie kukabidhiwa nyumba yake. Baada ya prosesi kuanza, bado makelele tena familia yakatokea kwamba hapana, sisi hatukuuza bali sahihi yangu iligushiwa. Mmenielewa manake? Kwa hiyo manake hapa naondoka na kitu kimoja kwamba mimi mkuu wa mkoa nitakwenda kuunda timu ndogo kwa kushirikiana na mheshimiwa mkuu wa wilaya ili kuyasikiliza haya malalamiko ambayo yametolewa.